Sasa waziri wa habari wa mawasiliano na uchumi wa kidijitali William Kabogo amesisitiza umuhimu wa kuunganisha kwa mtandao kwa urahisi na kujumuisha kidijitali kote nchini. Akihudhuria uzinduzi wa Mvita ICT Hub huko Mombasa, Kabogo aliangazia hatua muhimu zinazoafikiwa katika lengo la serikali la kuwawezesha vijana kujiendeleza kimaisha kupitia sekta hii muhimu.
Jitihada za serikali kutekeleza ajenda ya Digital Super Highway zilipokea msukumo mkubwa wakati wa kuhitimisha elimu ya vijana 250 katika kituo cha ICT eneo bunge la Mvita huko Mombasa. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali William Kabogo aliwahutubia wafunzi na kusisitiza kwamba serikali inanuia kusambaza huduma za mtandao kote nchini kufikia mwaka wa 2028.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kushikana na bunge na kuweza kubadilisha sheria ya NCDF ili wabunge waweze kujenga hubs katika Kenya, nchi yote tukufu. Kwa hivyo tunatarajia tutapata hubs 1450.
Aidha, zaidi ya huduma 22,000 zimeunganishwa kwenye jukwaa la eCitizen kulingana na Kabogo, hii ikifanya huduma za serikali kuwa za kupatikana kwa urahisi.
Ikuwe pia Center of Talent no Innovations.
Kituo hicho cha ICT ambacho kina tarakilishi 50 kinatoa mafunzo ya elimu ya kidijitali, ujasiriamali na elimu ya fedha.
And I promise we'll work with our youth ili wapate kufaidika na hii program. Today is 300, tutasonga taratibu. We are looking for space in other wards tupate kujenga. We have a land issue hapa ndani ya Mvita. Challenge kubwa hapa ni land issue.
Mbunge wa Mvita Mohamed Machele aliahidi kuzindua vituo vingine katika eneo bunge hilo ili kushughulikia ukosefu wa kazi na kuwapa vijana stadi muhimu za kijamii katika uchumi wa kidijitali.
Tutaendelea kufanya mradi huu.
Edward Sakwa, runinga ya KU, eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa.